Hello, mambo vipi mdau? Karibu kwenye chaneli yangu ya Teacher Sharak. Tuongee mambo mengi yanayohusu elimu, na leo nataka nikujulishe swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Watu wamekuwa wakiuliza ama wakiniuliza moja kwa moja kupitia inbox kwamba teacher, ni lini matokeo ya kidato cha sita yataachiwa au lini matokeo ya kidato cha sita yatatoka? Swali hili watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwa sababu hawana uhakika. Kupitia website mbalimbali unakuta watu wameposti matokeo, lakini ukiingia kwenye zile website hakuna la maana zaidi ya rumors tu. Sasa watu wanataka kujua exactly date ni lini matokeo ya kidato cha sita yanaweza kuwa wazi. Kwa hiyo leo hii nimeona nilijibu swali hilo la matokeo ya kidato cha sita kwa kufuata taarifa ambayo ipo kwenye tovuti ya Baraza la Mitihani la Tanzania, yani NECTA. Kwa hiyo cha kufanya, ingia kupitia tovuti ya NECTA. Unaweza kuandika kupitia kivinjari chako chote cha kusearch ukaandika NECTA au NECTA result. Lengo ni kupata website ya NECTA ili tuwezeshe kuangalia matokeo haya. Ukishaandika NECTA zitakuja NECTA nyingi nyingi, lakini hii ya juu kabisa iliyoandikwa necta.go.tz ndio website halisi ya NECTA. Kwa utabonyeza palipoandikwa NECTA. Ukishabonyeza hapo utakuwa umeingia moja kwa moja ndani ya website ya NECTA, ambapo tunategemea ndipo tutakapoweza kuyaona matokeo ya kidato cha sita kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ukishaingia katika matokeo ya kidato cha sita, juu kabisa utaona kuna maandishi ya rangi nyekundu yanapita yakiwa yameandikwa kwamba usajili wa watahiniwa wa kujitegemea kidato cha sita, yani ACSEE 2024 utaanza tarehe 1 Julai mwaka 2023 hadi tarehe 30 Septemba mwaka 2023. Ujumbe huu una maana kubwa sana katika matokeo haya ya kidato cha sita, kwa sababu kama usaili wa mtihani wa kujitegemea kwa wanafunzi ambao wanafanya mtihani huu wa kidato cha sita, usaili wake utaanza tarehe 1 na kumalizika tarehe 1 mwezi tarehe 30 mwezi Septemba. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ndani ya usaili huu sio tu ambao wamemaliza miaka mingi iliyopita ndo wanahitaji kufanya mitihani hii ya kujitegemea, lakini hata aliyemaliza mwaka huu anaweza akawa hajapata pointi anazozitarajia na akafanya mtihani huu wa kujitegemea ili apate pointi anayoitaka na kwenda kwenye nafasi ambayo anaitafuta. Kwa maana hiyo matokeo yatatoka kabla ya kufungwa kwa dirisha hili la usaili huu. Sasa itakuwa lini? Obvious, matokeo mwaka jana kidato cha sita yalitoka tarehe 5 mwezi Julai mwaka 2023, lakini tunaamini matokeo mwaka huu yatatoka hapo katikati, kati ya tarehe 5 Julai mpaka tarehe 15 Julai, kwa sababu ndani ya hayo matokeo mwanafunzi lazima apewe muda wa kutathmini marks alizopata na matokeo aliyoyapata, ili kama anaamua kurudia mtihani au kulisiti tunasema, au mtihani akiamua kufanya mtihani wa kujitegemea, awe na loop ya kuja kwenye usajili wa watahiniwa wa kujitegemea ili aweze kulifanya hilo na mwakani aingie kwenye mtihani kwa ajili ya usaili huo. Kwa hiyo ni hayo tu. Wale ambao mnahisi matokeo tayari yameshatoka, bado hayajatoka, lakini tunatarajia yatatoka kuanzia tarehe 5 kama alivyotoka mwaka jana kwenda mbele. Kwa hiyo ndani ya wiki hii matokeo yataachiwa muda wowote. Cha kufanya, endelea kusubscribe channel yangu ya Teacher Sharak ili uwe wa kwanza kupata matokeo pale ambapo yatakuwa Baraza la Mitihani la Tanzania limeyatangaza. Utakuwa wa kwanza kuyapata kupitia chaneli yetu kwa kusubscribe channel yetu. Asante.